Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa. Wangapi ni mara yao ya kwanza kuweza kufika? Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu awabariki sana na karibuni sana. Si kila Jumatano watu tunajifunza neno la Mungu na tunapata muda wa maombezi, na tumemwona Mungu akifungua kwa kiwango kikubwa sana. Amen. Na kwa wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita tulitumia muda mwingi sana kufundisha na tukupata muda wa maombezi. Na purposely tulisema kwa sababu siku ya leo hatutakaa kwenye somo sana, ila tutakaa kwenye maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya vile vitu ambavyo tulijifunza wiki iliyopita. Sasa labda niweke kama summary tu kidogo nini ambacho tulizungumzia wiki iliyopita. Ili wale ambao hawakuwepo tusiwaache sana mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa tumezungumzia kwa habari ya babake na Abraham ambaye anaitwa Mzee Tera. Alianza safari akamchukua Lutu, akamchukua Abraham na akamchukua Sara ili waende sehemu inaitwa Kanaani. Na nikaelezea kwamba huko Kanaani ambapo wanataka kwenda, wote tunafahamu sifa ya Kanaani ni nchi yenye maziwa na asali. Maanake ni sehemu ambayo ndio walikuwa wanatakiwa kufika, ni sehemu ya hatma ya destiny zao. Sasa walipokuwa wakianza safari, wamechukuliwa wote kina Abraham, Sara na Lutu, safari imeanza ya kwenda Kanaani. Akafika sehemu ambayo sio Kanaani, hiyo sehemu inaitwa Harani, akaishia hapo. Na Biblia inasema akakaa hapo mpaka akafa. Kwa utaona huyu mzee alikuwa anatamani kufika Kanaani, lakini hakuweza kufika kule anakotakiwa kufika, akaishia Harani na akafia hapo. Tukawa tunajiuliza kitu gani ambacho kimemfanya huyu mzee ashindwe kufika Kanaani. Tukasema neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua akareveal akasema kilichomfanya mzee Tera ashindwe kufikia kule anakotakiwa kufika ni kwa sababu alipofika huo mji unaitwa Harani, alianza kuiabudu miungu ya hapo. Kwa ile miungu ikafanya asifikie mwisho wa ile safari aliyokuwa anataka kuifanya. Sasa kwa sababu Abraham au Ibrahim alikuwa ni mtoto wa mzee Tera, Mzee Tera alipokuwa ameishia pale Harani, kwa sababu Abraham alikuwa ni mtoto, naye safari yake ilitakiwa ishiwe pale pale, Sarai naye ilitakiwa ishie pale pale. Mungu akamtokea Abraham akamwambia, utoke wewe na familia yako, maana mimi sikutarajia wala it was not my intention nyie muishie hapa, kuna sehemu nayotaka mfike. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama baba aliabudu miungu na hiyo miungu iliwapa uhalali, ilipata uhalali ya kuwafanya nyie mbaki hapo hapo, lakini mimi Mungu wa rehema nataka niwatoe hapo, niwafikishe kwenye hatma ambayo Mungu ameikusudia. Na tukasema hata kama wazazi wetu walikosea wakatuingiza kwenye matambiko bila kujua, usikute mababu zetu, hiyo haitafanya sisi tushindwe kufikia Mungu anapotaka tufike. Mungu atatutoa sisi na vizazi vyetu tuweze kuingia kwenye Kanaani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hatutakuwa na namna yote ya kusema unajua hizi nguvu za giza zinanisumbua kwa sababu ya kwetu kulikuwa hivi, kwa sababu ya kwetu kulikuwa hivi. No, no, no. Baada ya siku ya leo habari itabadilika. Kwa hiyo tutakuwa tuna very special prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwa na kuongoza kwenye haya maombi, naweza nikakupitisha sehemu ukasema, mbona huyu mtumishi anaongea kwa habari ya kufuta kila aina matambiko na kwetu hatuna matambiko. Kuna vitu vingine huwezi kujua. Jina la Bwana libarikiwe. As long as tunachokisema sio dhambi, tutasema amen.
Mradi hatina madhara nacho, kwa sababu sio vitu vyote tunafahamu. Kuna watu wengine hata hawakuwahi kujua kama una nguvu za giza, si ndio? Umeanza kuhudhuria hizi ibada ukashangaa, he, kumbe na mimi nina hii shida. Kwa tutajitoa leo, nitakuongoza kwenye sala, tutapita kila eneo ambalo nguvu za giza zinaweza zikawa na uhalali wake, alafu tunafuta kwa damu ya Yesu. Tukishafuta kwa damu ya Yesu, hakuna nguvu yoyote ya giza itakayokuwa na uhalali. Hakuna pepo atakayesema sitoki kwa sababu walivyokuja kule kwetu walichinja mbuzi, ile damu, kile sikio la mbuzi wakamvalisha akiwa mtoto. Akisema hivi tunamkumbusha, tunaambia tunakumbuka tumelipa kwa damu ya Yesu. Kwa zile nguvu za giza zinaachia. Kwa leo wakati tunatoka pale, hata kama uliingia na mapepo 70, utatoka wewe peke yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tutakapokuwa tukiomba, huwa napenda kuambia sana watu hili. Tunapokuwa tunaomba, tunaomba wote, mimi na nyinyi, si ndio? Hakuna kiongozi kwenye maombi. Mimi ni kwa sababu tu na ufahamu kidogo na kuongoza hiyo njia unayotakiwa kupita, lakini sisi sote tunaomba. Tunamwomba nani? Kwa unapoomba nataka umaanishe. Unapoomba usiogope kwa habari ya lipstick yako utapaka baadaye. Yaani tunapambana katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukawa kwenu kuna shida ya mizimu, unasema kwa jina la Yesu utatoka tu. Unacheza sijui ni weaving, sijui ni wigi wanaita. Bado wewe hujachoka. Bado hujachoka. Kwa watu ambao wanataka kubadilisha zile hatima zao, wanaomba wakimaanisha. Anaomba akiwa amekasirika, kwa sababu anaangalia namna ambavyo amecheleweshwa, anaangalia namna ambavyo alitakiwa kufika sehemu na hajafika. Akiangalia yote hayo, njaa inajengeka ndani yake na hasira ya kimungu. Na unapotamka ukiwa na hasira za kimungu, hiyo hiyo hasira ndio inayo function katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona mimi nikiwa naongea nafundisha na kuwaga mpole, lakini kuna sehemu ikifika hali yangu inabadilika. Kwa sababu ninaangalia, ninajua shetani alivyonitesa, ninajua shetani anavyotesa watu, sioni sababu ya kuwa na tabasamu kwenye kipindi hicho. Sasa kama mtumishi anakuwa serious kiasi hicho, nategemea na wewe unakuwa serious kiasi hicho. Ukisimama sehemu yako, nikasimama sehemu yangu, Mungu naye ana play part yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu akiingia kwenye scene, kila kitu kinaisha. Nina uhakika kwa habari ya nguvu za Mungu, kwa sababu ni lazima athibitishe neno lake. Kwa hiyo hatubahatishi kwamba itakuwa ama haiwi. Huko Mungu alishatuvusha zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajua kabisa leo hii kuna watu Mungu anaenda kuwafungua na anawafungua kwa ukubwa kabisa. Last time nilivyokuwa na one on one, kuna dada mmoja alikuja kuniona, alikuwa na barua nyingi za kuondolewa kazini. Na siku hiyo kwenye ibada anasema alivyokuja ilikuwa nia yake ni hiyo tu, Mungu, hizi barua nimezibeba na hakuna namna ninaweza kubaki kazini. Kwa situation ilivyo, kuna kila sababu ya mimi kuondolewa kazini. Anasema baada ya maombi, kwanza wakati wa maombi akaona kuna kitu kimemwachia. Baada ya maombi, Jumatatu yake anaenda kazini, wanakuta barua zote wameziondoa. Ilikuwa inahitaji dakika chache tu ili maisha yake yawe rescued, ili maisha yake yakombolewe. Lakini huo muda mchache nguvu za giza zingeweza kuharibu future nzima ya maisha yake. So tukiwepo mahali hapa ni sehemu ambayo Mungu anaweza kufanya correction ya maeneo pia ambayo tumewahi kukosea. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa? Sasa nitakapokuwa na kuongoza kwenye maombi, kuna wakati naweza nikawa na kuongoza kwenye maombi Alafu ukashangaa kinywa chako hakiwezi kutamka. Unaweza ukaona kuna uzito kwenye kinywa, pambana utamke. Bwana Yesu asifiwe. Pambana utamke. Unaweza kuona kama misuli na kushika kwenye mdomo, huwezi kusema. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ukisema hicho manake umechomoka kwenye hilo. Unajua nguvu za giza, toka unatoka nyumbani wanakuwa wana sense kuna kitu kibaya kinaenda kutokea kwao. Huwa wana sense. Ila wanasema ngoja tutapambana tuone. Kwa hiyo unaweza nikana kuongoza sala ukashangaa unashindwa kusema. Ulikuwa umesimama ukashangaa unasikia tu ndani yako, si uende nyumbani, Baba John atakuwa anakusubiri mlangoni. Unasema ngoja niende washroom. Kuna dada alihudhuria sisi ibada zetu miezi miwili. Na nilikuwa na series za madhabahu. Katika hiyo miezi miwili kila siku anakuja kwenye ibada anakaa. Nikitaka kuanza tu maombi anaenda uani. Napomaliza maombi anamaliza haja zake uani anarudi. Na anatoka Mbagala anakuja Sinza. Siku hiyo ilikuwa ni neema ya Mungu, siku ya mwisho wa maombi. Wakati anaenda sasa washroom, Roho Mtakatifu akamwambia usinitanie wewe. Akanasiwa pale pale mlangoni, akafunguliwa. Na akaja akanieleza baadaye, ananiambia mtumishi, miezi miwili sijahudhuria maombi yako hata mara moja. Ukifundisha neno, ukitaka tu kuomba, na bado na haja naondoka. Na namaliza pindi wewe unamaliza ibada. Sasa zote hizo ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunakwambia tamka hili, tamka kwa imani. Maanake hapo tuko uko wewe na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutatamka kila eneo, tutatoa uwezo uhalali wa kila eneo, alafu baadaye sasa nitaingia kuruhusu nguvu za Mungu kupita. Na nguvu za Mungu zikipita, kuna namna unaweza ukajisikia usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukajisikia kizunguzungu, unaweza ukajisikia kutapika, unaweza kujisikia unatema mate, unaweza kujisikia unatoa sauti ambazo hauzijui. Unajua ukienda kwenye hospitali, wakati mwingine ukichomwa sindano pamoja na chochote unachojisikia, ila kwa sababu mwishoni unajua kwamba kwenye hili nitakuwa mzima, una relax kwenye hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwishoni ukijua tu kwamba kwenye hili ninaenda kuwa mzima, una relax kwenye hilo. Kwa kuna wengine wanaweza wakaanguka ukajisahau kidogo, ukawa hujielewi, ujue umepigwa nusu kaputi na Bwana, kuna ka operation kadogo kanafanyika, baadaye unanyanyuka unakuwa mzima. Amen. Jambo zuri ni kwamba hakuna baya linalotokea kwenye uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, mgeukie jirani yako mwambie tunaingia kwenye maombi. Naomba wanangu kwa ajili ya hapa mbele. Ukiwa kwenye maombi unamsahau uliyekuja naye kidogo, unamwacha, alafu si confuse chochote kinachoendelea, unamsahau kidogo, unakuwa mwenyewe. Amen. Ukiona ndugu jirani yako anapata shida, wahudumu watakuja tu hapo haraka kwa ajili ya kumsaidia. Tunaenda kuimba kwa habari ya damu ya Yesu inanena mema, kwa sababu kuna damu zingine ambazo zinatunenea tofauti, lakini damu ya Yesu inatutelea yaliyo mema kinyume na damu zingine zozote. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Yesu inavunja nira. Damu ya Yesu inavunja nira. Damu ya mwana kondoo
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Inanena, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena, damu inanena.
Haleluya.
Usinipite Mwokozi.
Mikono yako juu, alafu fuatilia hii sala itakayosema. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja madhabahuni pako, ninakuja mbele zako, ninakuja kwenye kiti chako cha rehema, ninakuja mbele ya uwepo wako kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ndiyo inaonipa kibali kusogelea kiti chako. Leo hii, leo hii, leo hii ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ninasimama kama kuhani wa familia, ninasimama kama kuhani wa familia. Ninaomba rehema juu ya ukoo wangu, ninaomba rehema juu ya familia yangu, ninaomba rehema juu ya ukoo wangu, ninaomba rehema juu ya familia yangu. Mambo yote yaliyofanyika kinyume na neno lako kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, na vikasababisha ukawa mbali na sisi, kuanzia leo hii ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ninasimama kama kuhani kwa ajili ya kizazi cha kwetu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Kila eneo ambalo tulisimama, tukasimama na miungu ya kwetu, tukatengeneza daraja kati ya sisi na wewe, ukawa mbali na kizazi chetu. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, ukaturehemu, ukaturehemu, ukaturehemu. Namna yoyote ya matambiko yaliyofanyika kwenye ukoo wetu, kwenye ukoo wetu, na mimi nikashiriki kwa kujua ama kutokujua, kwa kujua ama kutokujua, leo hii ninaomba rehema, ninaomba rehema, maana matambiko ni ibada za mizimu, sio ibada zako Bwana, sio ibada zako Bwana. Na kwa kushiriki kwangu zikaniingiza kwenye kifungo, zikaniingiza kwenye kifungo. Leo hii, leo hii ninaachilia damu yako ya rehema, ninaachilia damu yako ya rehema kwenye madhabahu za kwetu, kwenye madhabahu upande wa baba, madhabahu upande wa mama, kila madhabahu inayohusika na matambiko, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, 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 ninaachilia hiyo damu ya Yesu. Ninazungumza na madhabahu za kwetu kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, ninajitenga kwa damu ya Yesu, ninajitenga kwa damu ya Yesu, ninajitenga kwa damu ya Yesu. Madhabahu upande wa baba, madhabahu upande wa baba, Ninafuta jina langu kwa damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu zenu, kwenye hizo madhabahu zenu, kwa damu ya Yesu ninafuta jina langu kwenye madhabahu upande wa mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila nilichokula kwenye hizo ibada za matambiko ninakibatilisha sasa katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama nilishiriki kwa kutuma fedha ili zikafanye maandalizi ya matambiko na uchumi wangu ukashikwa huko kwenye hizo madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaukomboa uchumi wangu, ninauchomoa ukumbi wangu, ninauchomoa uchumi wangu sasa kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Kila matamko yaliyotoka kwenye hizo madhabahu ninayafuta sasa, ninayafuta sasa, ninayafuta sasa. Matamko ya sisi kuwa maskini ninayafuta sasa. Matamko ya magonjwa ninayafuta sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila matamko yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho ninayafuta sasa, ninayafuta sasa, ninayafuta sasa. Matamko yaliyosababisha vitu vyangu vichelewe, vitu vyangu vichelewe. Leo hii wasimamizi wa hayo matamko katika ulimwengu wa roho, wasimamizi wa hayo matamko katika ulimwengu wa roho, ninaachilia damu ya Yesu. Hamtaweza kuyasimamia tena, hamtaweza kuyasimamia tena. Ninayabatilisha, ninayaharibu, ninayabatilisha, ninayaharibu. Namna yoyote ya kurithi kutoka ukoo mmoja kwenda ukoo mwingine, kutoka familia moja kwenda familia nyingine, urithi wa magonjwa, urithi wa magonjwa yanayoitwa magonjwa ya ukoo, ninaweka mwisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa ya kifamilia ninajitenga nayo sasa, ninajitenga nayo sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayana nafasi kwenye maisha yangu na kizazi changu, kwenye maisha yangu na kizazi changu. Kuanzia leo hii, hayo magonjwa, hayo magonjwa hayana uhalali, hayana uhalali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana zozote za kurithi, za kushindwa kufanikiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, laana yoyote inayofanya nishindwe kumiliki, laana yoyote inayofanya nishindwe kumiliki ardhi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitenga nayo, ninajitenga nayo, ninajitenga nayo kwa damu ya Yesu. Kilichotokea kwa wengine hakitatokea kwangu, hakitatokea kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namna yoyote ya nguvu za giza zilivyopata nafasi kwa njia ya watu wa familia yangu kwenda kwenye uganga, kwenda kwa mganga, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yoyote yaliyofanyika kwenye uganga ninajitoa sasa, ninajitoa sasa. Kama nilienda au walienda, kwa damu ya Yesu Ninajitoa sasa, ninajitoa sasa, ninajitoa sasa, ninajitoa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majina yoyote ya kurithi, ya kurithi yanayopitisha laana, majina yoyote ya ukoo yanayopitisha laana, kwa damu ya Yesu ninajitenga nayo majina, ninajitenga nayo majina. Mizimu upande wa baba inayopita kupitia majina, majina ya ukoo, ninajitenga sasa, ninajitenga sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipaka yoyote iliyowekwa katika ulimwengu wa roho kwenye familia yetu, na hatuwezi kuvuka, na hatuwezi kuvuka hiyo mipaka ya kiroho kwenye kila eneo la maisha yetu, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavuka sasa, ninavuka sasa, ninavuka sasa, ninavuka na familia yangu, ninavuka na familia yangu, ninavuka na familia yangu. Walivyoshindwa kuvimiliki, nitakuwa wa kwanza kuvimiliki. Walivyoshindwa kuvimiliki, nitakuwa wa kwanza kuvimiliki. Kwa damu ya Yesu. Hakuna mipaka tena, hakuna mipaka tena, hakuna mipaka tena, hakuna mipaka tena, hakuna mipaka tena. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninasimama tena kama kuhani. Chochote kilichokuja kwangu kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, nguvu zozote za giza ambalo lango lake ni ndoto, ambalo lango lake ni ndoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kilichofanyika nikiwa nimelala, nywele nilizonyolewa nikiwa nimelala, vyakula nilivyolishwa, vyakula nilivyolishwa nikiwa nimelala, kwa damu ya Yesu ninavibatilisha sasa, ninavibatilisha sasa, ninavibatilisha sasa, ninavibatilisha sasa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, kwa sababu kuanzia sasa hakuna nguvu ya giza iliyo na uhalali na mwili wangu na hatima yangu, na mwili wangu na hatima yangu. Nguvu zozote za giza, nguvu za mizimu, nguvu za majini, nguvu za bahari, nguvu za anga, hamna haki na hatima yangu, na hatima yangu, na hatima yangu. Kuanzia leo hii hamko kihalali, mnatakiwa kuondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unafanya. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari sasa kwa ajili ya kunifungua. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Nisikilize. Kama ni mjamzito nitakuruhusu ukae, unaweza ukakaa chini kwenye kiti, lakini kama sio mjamzito na unaweza simama tu, alafu utafunga macho yako, alafu utanyosha mikono juu. Ishara ya kunyosha mikono ni kusarenda mbele za Mungu. Nitaanza kumruhusu Roho Mtakatifu, atapita kama moto, atapita kama moto, na atapita kwa ajili ya kukufungua hapo ulipo. Ukiona unasikia kukohoa, wala usiogope, ni hivyo vyakula vilivyoko ndani vinatoka. Wengine utaona mate yanajaa, wengine utasikia unatapika. It's a spiritual operation. Roho Mtakatifu tayari yuko hapa.
Tuna wahudumu watakusaidia, watakuleta huku mbele. Yes. Yes. Roho Mtakatifu, ninajua tayari uko hapa. Ulisema ukifika wakati nikakuita, utashuka kwa moto usiokuwa wa kawaida. Ninakualika sasa. Yes. Ninakualika sasa. Ninakualika sasa. Ninakualika sasa. Ninakualika sasa. Wahudumu naomba mwe sharp. Ninakualika sasa. Anza kupita na moto lao. Anza kupita na moto lao. Anza kupita na moto lao. Ni moto unapita sasa. Ni moto unapita sasa. Ni moto unapita sasa. Yes, yes, yes. Ni huo moto unapita. Ni huo moto wa Roho Mtakatifu. Unapita. Unapita. Ndio unafunguliwa hivyo. Ndio unafunguliwa hivyo. Ndio unafunguliwa hivyo. Ndio unafunguliwa hivyo. Ninaona huo moto unaongezeka. Huo moto unaongezeka. Huo moto unaongezeka. Huo moto unaongezeka. Yes. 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 Kuna mizimu inaanza kukimbia hata kabla sijakemea, maana hawana uhalali. Hawana uhalali. Hawana sababu tena ya kukaa. Aya, check out, check out, check out, check out. Yes. Ondokeni, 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 ondokeni. Ondokeni haraka. Kuna mizimu ina surrender yenyewe. Kuna mizimu ina surrender yenyewe. Kuna mizimu inaondoka yenyewe. Kuna mizimu inaondoka yenyewe. Kuna mizimu inaondoka yenyewe. Yes. Wafunga tu macho yako. Wafunga tu macho yako. Leo ni siku yako, achana na kinachoendelea. Tamani leo Mungu naye akuguse. Tamani Mungu akuguse. Ninaona nguvu ya Mungu kama moto inapita kwenye vichwa vya watu. Vichwa vya watu. Ni huo moto unapita sasa. Ni huo moto unapita sasa. Ni huo moto hauzuiliki. Ni huo moto hauzuiliki. Ni huo moto hauzuiliki. Yes, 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 yes. Inapita, inapita kuanzia kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Ni huo moto unapita, ni huo moto unapita. Watajificha wapi? Watajificha wapi? Huo moto unapita sasa. Huo moto unapita sasa. Huo moto unapita sasa. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Mizimu, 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 mizimu. Ninaikutanisha na huo moto. Ninakutanisha na huo moto. Ninakutanisha na huo moto. Fire! Ninakutanisha na huo moto. Ninakutanisha na huo moto. Yes, huo moto unapita. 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 Yes, yes, yes. Wanatakiwa kuondoka hata kabla sijakemea. Wanatakiwa kuondoka hata kabla sijakemea. Wahudumu mwesha hapo. Wanatakiwa kuondoka hata kabla sijakemea. Maana wamesarenda. Ni hao wanaondoka. Ni hao wanaondoka. Ni hao wanaondoka. Mmoja baada ya mwingine wanakuachia. Maana hamna walali kwenye ukoo. Wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia, wanaondoka. Yes. Ninaona mizimu inamwachia mtu anayetoka familia ya kichifu. Hiyo familia ya kichifu, hiyo familia ya kichifu, hiyo familia ya kichifu, hiyo familia ya kichifu yenye mizimu serious. Yesu, unatoka hapo, unatoka ndoo, unatoka hapo, unatoka kwenye hiyo familia, unatoka hapo, unatoka, unatoka kwenye hiyo familia. Yesu, unatoka sasa, unatenganishwa sasa, unatenganishwa sasa na hiyo familia, unatenganishwa sasa na hiyo familia kwa damu ya Yesu, unatenganishwa, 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 unatenganishwa kwa damu ya Yesu, unatenganishwa sasa. Yes. Yes. Ile mizimu ambayo inajiinua kama wanyama, mizimu ya wanyama, mizimu ya nyoka. Yes. Na mnakuja kama nyoka, mnamjia kama nyoka, kama simba kwenye ndoto. Yes, wako wapi hao? Wako wapi hao? Roho Mtakatifu anawafungua sasa. Wale wanaopata hizo ndoto za majoka, ni majoka ya ukoo, ni majoka ya ukoo, ni miungu ya ukoo. Aya, inaachia, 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 inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa.
Weka mkono kwenye tumbo ukiwa umefunga macho. Weka mkono kwenye tumbo lako. Nimeweka mkono kwenye hilo tumbo. Nimeweka mkono kwenye hilo tumbo. Utajisikia kutapika. Yes, nimeweka mkono kwenye hilo tumbo sasa. Yes, vile vyakula walivyolishwa kwenye ndoto, vile vyakula vya kichawi kwenye ndoto, vile vyakula vya kichawi kwenye ndoto. Nimeshika hilo tumbo hapo alipo. Huo mkono ulioweka ni mkono wangu kwenye hilo tumbo. Yes, kwenye hilo tumbo. Hivyo vyakula vitoke sasa, vya kichawi, vya kichawi, hivyo vyakula vya kichawi haya vitoke, vitoke, vitoke. Vinasababisha magonjwa, vinasababisha delay. Haya, hivyo vyakula vya kichawi vinatoka kwa jina la Yesu. Vinatoka hivyo vyakula, vinatoka hivyo vyakula, vinatoka kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Huo mkono uliowekwa, moto upite kwenye hilo tumbo, moto upite kwenye hilo tumbo, moto upite kwenye hilo tumbo, moto upite kwenye hilo tumbo. Haya, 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 hivyo vyakula vitoke sasa, vitoke sasa. Vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi, out, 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 out. Vinatoka hivyo vyakula, yes, vinatoka hivyo vyakula, vinatoka hivyo vyakula. Ndio vinafanya vitu vyako kila vikitaka kumanifest vinaharibika. Vinatoka hivyo vyakula, vinatoka hivyo vyakula kwenye hilo tumbo, vinatoka, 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 out, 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 out. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila mizimu iliyoshikilia destiny yangu, kila mizimu iliyoshikilia destiny yangu, iliyoshikilia hatima yangu, iliyoshikilia hatima yangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, iondoke, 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 iondoke. Taja jina la ukoo wako kwa jina la Yesu. Mizimu ya kina Kyando, mizimu ya kina Kyando inaponisikia kuanzia sasa, iondoke, iondoke, iondoke. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, achilia moto. Endelea kutamka moto, endelea kuachilia huo moto, endelea kuachilia huo moto. Peleka moto kwenye ukoo wenu sasa, peleka huo moto kwenye ukoo wenu sasa. Yes, ninapeleka huo moto. Hiyo mizimu inashika moto, hiyo mizimu hata kama iko Moshi, iko Iringa, iko Tabora, iko Kigoma, ninapeleka huo moto, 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 ninapeleka huo moto. Endelea kuomba, endelea kuomba, peleka huo moto. Ninapita kukuombea mmoja baada ya mwingine. Peleka huo moto sasa, peleka huo moto sasa, peleka kwa hasira huo moto.
Yes, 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 yes. Yes, yes. Huo moto, huo moto, huo moto. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Ninauzidisha huo moto. Ninauzidisha huo moto. Mizimu, mizimu ya babu, mizimu ya babu, mizimu ya babu, mizimu ya babu. Yes, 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 yes. Ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza huo moto. Ongeza huo moto. Ongeza huo moto. Ongeza huo moto. Omba kwa hasira, omba kwa hasira. Omba kwa hasira hiyo mizimu, hiyo mizimu upande wa babu, upande wa babu, upande wa babu, mizimu ya kurithi, mizimu ya kurithi, mizimu ya kurithi iliyopata uhalali, iliyopata uhalali, iliyopata uhalali, kila aina ya mzimu wa ukoo wangu, ukoo wangu, upande wa baba, upande wa baba, mizimu ya kutoka Mara, mizimu ya kutoka Mara, mizimu ya kutoka Mara, kuanzia sasa, kuanzia sasa, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka. Naongezea huo moto, naongezea huo moto. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Huo moto, huo moto, ongeza huo moto, ongeza huo moto, popote mlipojificha, popote mlipojificha. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya mzimu, kila aina ya mzimu wenye uhalali, wenye uhalali, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba, mashangazi, kila ukoo ambao umeshiriki mizimu, ibada za mizimu, kuanzia sasa najichomoa. Sema natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi sio wa kwenu, nimejitoa, nimejitoa. Jitoe, jitoe, sema natoka sasa, natoka sasa. Yes, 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 jitoe, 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 jitoe. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ule moto lao, ule moto lao napeleka sasa kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Tunataja moto mara saba. Sema kwa mara ya kwanza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napeleka moto, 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 moto kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Nikisema kwenye hizo madhabahu unasema moto. Kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Tunaenda raundi ya pili. Kila mzimu, kila mzimu wa shangazi, sawa? Sema mzimu wa shangazi, mzimu wa shangazi unaonifuatilia kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mahusiano yangu, ninapeleka moto sasa. Mara ya kwanza, moto, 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 moto. Sema navunja hizo madhabahu, mizimu ya shangazi, mizimu ya shangazi, naipelekea hiyo moto, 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 ule moto lao, ule moto lao, usambaratishe sasa, usambaratishe sasa kila aina ya mzimu, kila aina ya mzimu, kila aina ya mzimu. Tunaenda raundi ya tatu. Sema kila aina ya ibada zilizofanyika za kimzimu hazina mamlaka. Twende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya ibada ya kizimu iliyofanyika kipindi nipo, kipindi sipo, walizoshiriki wazazi wangu na mimi kwa namna moja nimeshiriki kwenye hizo ibada, damu yangu ilishiriki, ninajitoa sasa. Aya, peleka moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto kwenye hizo ibada, kwenye hizo ibada, kwenye hizo ibada. Yes, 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 yes. Peleka moto, peleka moto kwa jina la Yesu. Tuko raundi ya tatu. Kwa jina la Yesu napeleka huo moto, napeleka huo moto kwenye ibada za kimali, kwenye ibada za kimizimu, kwenye ibada za kimizimu, kwenye ibada za kimizimu. Napeleka huo moto, napeleka huo moto, napeleka huo moto. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raundi hii, raundi hii, kila aina ya mzimu unaonifuatilia kwenye kazi yangu, nisiweze kuongezeka, nisiweze kuvuka, nisiweze kusogea, mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu, ninajitoa sasa, ninajitoa sasa. Peleka moto, napeleka moto, napeleka huo moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mzimu katika eneo la kazi inayozuia kipato changu kisiongezeke, inayozuia nisisogee, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, kwa jina la Yesu. Tunaenda nne, tunatoa familia zetu, tunatoa watoto wetu, sawa? Omba kwa hasira, hata kama bado hujapata mtoto, shika tumbo lako, omba kwa hasira kila aina ya mzimu utakaosababisha familia yetu isisogee, watoto wetu wasisogee. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uzao wangu, uzao wangu ninautoa kwenye hizo ibada zao, ninautoa kwenye hayo maagano yao, kwenye hayo maagano yao. Tumbo langu, uzao wangu umebarikiwa. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya mzimu unaoshikilia uzao wangu, unaoshikilia watoto wangu, ninatoka sasa, ninatoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, huo moto, huo moto, napeleka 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 huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto. Yes, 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 yes. Moto kwenye uzao wangu, moto kwenye uzao wangu, moto kwenye uzao wangu, moto kwenye uzao wangu, moto kwenye uzao wangu.
Fire, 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 fire! Holy Ghost fire! Fire, fire, fire! Holy Ghost fire! Yeah, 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 yeah. Fire, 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 fire!
Fire, fire, fire. Holy Ghost fire. Yeah. Moto pite, moto pite, moto pite. Kila sehemu ni moto, moto lao zaidi, moto lao zaidi. Mzimu mnapigika. Ni huo moto lao unapita. Ratatatata. Rekekekeke. Huo moto unapita. Huo moto, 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 moto zaidi. Yes. Mzimu wa babu hapo ulipokaa unapigika. Ni moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto lao zaidi. Huo moto pite sasa, huo moto pite sasa. Unapigika mzimu wa bibi. Hapo ulipokaa ni moto, hapo ulipokaa ni moto. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao zaidi, moto lao pite, moto lao pite, moto lao pite. Unapiga ni moto, moto, moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Rapa, pa, pa, pa. Holy Ghost fire, fire, fire. Moto, moto, moto. Ndio moto unapita kwenye matumbo, ndio moto unapita kwenye matumbo. Fire, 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 fire. Rapa, pa, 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 pa. Fire, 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 fire. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Huo moto unapita kwenye miguu, unapita kwenye mikono, unapita popote alipojificha. Moto lao pite, moto lao pite zaidi, moto lao pite zaidi, moto lao pite zaidi. Oh, moto pite, moto pite, moto pite. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Moto kila sehemu, moto kila sehemu, moto kila sehemu. Kwa nini ufahamu pite moto, moto pite, moto zaidi, moto lao, moto lao, moto lao. Yeah, cha, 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 cha. Moto lao, moto lao. Moto pite, moto pite. Kila sehemu ni moto. Kwenye matumbo ni moto, kwenye miguu ni moto, kwenye fahamu ni moto, kila sehemu ni moto. Popote ilipo alama zao, moto pite, moto pite, moto wa Roho Mtakatifu, moto pite, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, moto pite, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Popote aliposhikilia wanapigika, moto lao zaidi. Moto pite, moto pite, rapa pa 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 pa, moto, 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 moto pite. Holy Ghost fire, consuming fire, consuming fire. Pote mlipokaa mnazidi kulika, kadri mnazidi kufahamia ndivyo mnazidi kulika. Moto pite, moto pite, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Kila sehemu ni moto. Rapa pa pa pa, moto, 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 moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Raka kaka kaka. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Pa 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 pa. Holy Ghost fire. Moto pite, moto pite. Kila sehemu ni moto. Napigika mizimu. Kila sehemu ni moto. Moto pite, moto pite, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto. Moto unapita. Mnapigika mizimu. Mnapigika mizimu. Spiritual husband mnapigika. Pote ulipokaa. Moto upite, moto upite, moto upite. Kwenye hayo malango. Enyi malango nyanyueni vichwa vyenu. Tunaachilia moto kwenye hayo malango. Malango ya kumiliki. Moto upite, moto upite. Kwenye lango la uchumi. Moto upite. Rapa pa pa. Moto, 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 moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto. Hamwezi kuvumilia moto. Mnapigika, mnapigika. Moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto upite, moto kila sehemu, moto kwenye matumbo, moto kwenye kitovu, moto kwenye kifua, kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto, moto lao zaidi, moto lao zaidi, kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto, moto lao, moto lao, moto lao. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Moto pite, moto pite. Kila sehemu ni moto. Pote ulipokaa, kwenye lango la mahusiano ni moto, kwenye lango la mahusiano ni moto. Mizimu mlipokaa, mnapigika. Moto unapita, moto zaidi, moto zaidi, moto kila sehemu, moto kila sehemu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Pa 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 pa. Ratatata. Rika kaka kaka. Moto, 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 moto. Moto zaidi. Rapa. Moto, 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 moto. Yes. Moto pite. Hiyo ni pumzi ya moto lao. Hiyo ni pumzi ya moto lao. Moto pite. Moto zaidi. Moto zaidi. Moto kila sehemu. Kila sehemu ni moto. Kwani malango yote pite moto. Moto, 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 moto. Hamwezi kuvumilia. Moto lao, moto lao. Moto lao zaidi. Moto lao zaidi. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Rapa pa pa. Hiyo ni pumzi ya moto lao. Pote mlipo mnapigika. Pote mlipo mnapigika. Moto lao zaidi. Moto lao zaidi. Moto lao zaidi. Kila sehemu ni moto. Kila sehemu ni moto. Kila sehemu ni moto. Pote mlipojificha. Kwani ya matumbo moto unawaka. Kwani ya matumbo moto unawaka. Popote bibi mzimu wa bibi ulipokaa unapigika. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Ratatatata. Moto, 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 moto. Naachilia pumzi ya moto lao. Moto pite, moto pite, moto.
Kila sehemu, moto kila sehemu, kwenye vifua ni moto, kwenye miguu ni moto.
Yes. Yes. Yes.
Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire.
Yes. Fire. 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 Fire.
Ratatatatatatatata. Yes, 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 yes. Moto, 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 moto zaidi.
Yes.
Unapigika, unapigika.
Yes. Yes, yes, Yes.
Mje mzimu wa joka hapo ulipokaa ni moto lao, mzimu wa joka hapo ulipokaa ni moto lao.
Yes. Fire.
Moto pite. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Fire. Yes. Yes. Yes.
Hiyo ni pumzi ya moto lao, moto lao unapita, moto lao unapita, moto lao unapita, moto upite zaidi, moto upite zaidi. Kila sehemu ni moto, kila sehemu ni moto. Hamwezi kuvumilia moto, hamwezi kuvumilia moto. Mnapigika. Moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto lao zaidi. Jeshi la malaika, shughulika na mizimu. Moto lao upite, moto lao upite, moto lao upite.
No, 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 no,
Moto, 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 moto lao. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Moto lao zaidi, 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 moto lao zaidi.
Yes. Yes. Yes.
Moto, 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 moto. Ratatatatata. Moto, moto, moto. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto lao zaidi. Unapigika. Moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto pite, moto pite, moto zaidi. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Moto lao zaidi, moto lao zaidi, moto lao zaidi. Huo moto pite, huo moto pite. Ni moto lao unapita. Hiyo ni pumzi ya moto lao. Moto lao unapita, moto lao pita, moto lao pita, moto.
Nisikilize, kama umekaa simama, au ukiwa hapa mbele wewe baki hapo hapo, lakini kama uko nyuma simama, umekaa simama. Nataka ufuatilize uone kitu ninachotaka kufanya. Simama huko nyuma alafu niangalie, usifunge macho. Nataka tuvute pumzi ndani. Ukiwa hapa ndogo mbele, naomba usiondoke, kwa sababu nitabaki kwa ajili ya kuhakikisha mpaka umefunguliwa kabisa, kwa usiwe na haraka. Pumzi ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu wakati mwingine ana operate kama hewa. Kwa hiyo nitakwambia uvute pumzi ndani. Nikimaliza kuvuta pumzi ndani, nataka tupite kila eneo ndani ya mwili wako, kama kuna chochote kilichoko huko ndani, hiyo pumzi kageuke kuwa moto wa Roho Mtakatifu iende ndani. Kwa hiyo nitakaposema vuta pumzi ndani, nataka uvute kwa mdomo. Sawa eh? Utavuta ndani, alafu nikikwambia toa utatoa. Na wakati mwingine wakati nakwambia uvute hivyo, unaweza ukajisikia vibaya, kutapika, ukajiona unaishiwa nguvu. Ni kwa sababu ni nguvu za Roho Mtakatifu zinaingia ndani ya mwili wako. Amen. Ona kama nitamwambia vuta pumzi ndani, umeona anavyovuta, alafu naambia toa, anatoa. Sawa eh? Kwa hiyo utafanya hivyo, vuta ndani kwa mdomo, na unapovuta hiyo pumzi tunaibadilisha kuwa moto wa Roho Mtakatifu uingie huko ndani. Ni zoezi la mwisho, tutafanya tu mara 7, na ikifika mara 7 tutamshukuru Mungu, tutakuachia. Amen. Aya, funika macho yako, alafu vuta hiyo pumzi ndani. Yes, hiyo pumzi tunaibadilisha kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Ivute ndani, alafu itoe. Itoe. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili, vuta hiyo pumzi ndani. Ivute hiyo pumzi ndani. Yes. Huo ukawe moto wa Roho Mtakatifu uko ndani. Itoe, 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 itoe. Yes, kwa mara ya tatu tunapovuta pumzi ya Mungu tunatoa magonjwa yaliyoko huko ndani. Kwa mara ya tatu vuta humo ndani, vuta humo ndani. Vuta, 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 alafu toa, toa. Kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa. Anapotoa hiyo pumzi, hayo magonjwa ya kiroho yaondoke, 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 yaondoke. Hayo magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu. Vuta tena ndani, vuta tena kwa mara ya nne. Ivute, uivute mpaka uisikie tumboni kwako, alafu toa. Alafu toa. Kwa mara ya tano vuta, vuta, alafu toa. Alafu toa. Kwa mara ya sita vuta humo ndani. Vuta hiyo pumzi, vuta. Alafu toa. Yeriko ilianguka kwa mara 7. Tutakapovuta mara ya 7, nikisema toa, wewe endelea kutoa wakati mimi nakemea. Haijalishi utajisikiaje, wewe endelea kuitoa na kuvuta, endelea kuvuta na kutoa kwa hiyo mara 7. Unavuta na kutoa, unavuta na kutoa kwa haraka haraka. Amen. Kwa mara ya 7 vuta hiyo pumzi. Vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Alafu toa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anapotoa hiyo pumzi, kilichobaki humo ndani kitoke. Msaidieni huyo mtoto, kitoke, Kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke sasa. Kila mizimu, kila mizimu iondoke, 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 iondoke. Hiyo pumzi inapotoka, hiyo pumzi inapotoka, iondoke. Wasaidieni hao ndoo. Yes, hiyo pumzi itoke na hao pepo. Kila mizimu, kila pepo, kila kilichobaki kwenye huo mwili, anapotoa hiyo pumzi, anapotoa hiyo pumzi, viondoke sasa, viondoke sasa, viondoke sasa, viondoke sasa. Hayo magonjwa ya kurithi yaondoke, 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 vyote viondoke, viondoke na kumwachia, viondoke kumwachia. Hiyo pumzi inapotoka, hizo limitation, hiyo mipaka itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Leo hii Bwana, katika ulimwengu wa roho, sijatoka peke yangu. Nimetoka na familia yangu. Nimetoka na ukoo wangu. Nimetoka na watoto wangu. Leo hii hakuna nguvu ya giza iliyobaki ndani yangu. Kwa jina la Yesu, nilichoshindwa kukifanya ninaenda kukifanya kwa ushindi. Nilichoshindwa kukimiliki ninaenda kukimiliki kwa ushindi. Kila position ninayotakiwa kukaa ninaenda kuikalia kwa ushindi. Kilichonizinga hakina nafasi tena, hakina nafasi tena, hakina nafasi tena. Ninapokea kufunguliwa kwangu kwa imani, kwa imani, kwa amani, kwa imani. Kuanzia leo hii ni nuru ndani yangu, hakuna giza tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bado makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, chochote ambacho kinafanyika hapa kinafanyika kwa imani. Amen. Lugha yako inabadilika kuanzia sasa hivi. Unasema nilikuwa, sio nivyo nilivyo. Amen. Unasema kama ulishindwa kufanya biashara ilikuwaga zamani, lakini sio sasa. Kwa sababu Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Unapotoka hapa unachokitamka ndicho kinachokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna nguvu za giza zinasubiri tu zisikie useme kwamba kumbe bado zipo, ili ziweze kurudi. Lakini nakuhakikishia umefunguliwa kwa jina la Yesu. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jitamkie positive, amen. Lakini sasa endelea kuwa karibu na Mungu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa karibu na Mungu zaidi. Tunavyozifumua hivi nguvu za giza zinakasirika, zinatafuta namna ya kuweza kukuattack. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Mungu unakuwa na uwezo wa kutunza kufunguliwa kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho yako tuombe. Mungu, tunasema asante. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kusimama na kujivunia kwa kile ambacho umekifanya siku ya leo. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe Roho Mtakatifu ulianza kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tumefika. Shuhuda nyingi ambazo zimetengenezeka siku ya leo, umehusika kwa 100%. Tutakapokuwa tukifurahia, tukishangilia kwa ajili ya ukuu wako, utusaidie mioyo yetu isivuke mipaka ya kujiona ni sehemu ya hichi ambacho umekifanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunanyenyekea na hatui sehemu wala aina mojawapo ya mafanikio ya kufanya kile ulichokifanya leo. Tunachojua Mungu umetutumia tu kwa sehemu kama watumishi wako. Ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanapoondoka, vita vyovyote vya kiroho sio vya kwao tena, maana hivyo vita ni vya kwako na umevibeba wao. Mungu, kila kilichokuwa kimekaa pending kwao, wanapoondoka Mungu wakaku experience kwenye kila eneo la maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii wiki inayoenda kumalizika ikawe ni wiki ya kupokea habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipango yoyote ya habari ambazo hazikuwa sawa tunaifunga Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utatusimamia. Asante kwa sababu utatutunza. Asante kwa sababu utatuhifadhi mpaka wiki ijayo tutakapokutana tena. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Mungu akubariki, nenda kwa amani ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Consolata.
Consolata, wewe ni mkazi wa Dodoma.
Ndio.
Ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada za Jumatano za Reality of Christ?
Ndo mara yangu ya kwanza leo.
Ulijuaje kama kuna ibada leo? Ulipata wapi taarifa?
Kuna rafiki yangu ndo alinielekeza ndo nikaja naye hapa.
Unazungumziaje ibada ya leo ukiwa ndo umekuja mara ya kwanza? Nini ambacho umeweza kuexperience wakati mtumishi anafanya maombezi? Ibada kiujumla una lipi la kusema?
Yaani nimependa sana maombi ya leo kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini yani na nimefunguliwa kwa kweli. Yaani naendelea kumuomba Mungu aendelee kunifungua zaidi na zaidi ya leo ilivyokuwa.
Wakati mtumishi anapita na kushika na kuwekea mkono mtu mmoja mmoja, ulikuwa unajisikiaje? Ulipata shida gani? Unaweza ukatuambia?
Wakati ananiombea kwa kweli ni nguvu tu, ninaona kama nguvu Roho Mtakatifu kama vile ananishikia, nikaanza kusikia kama mwili unanitetemeka. Ndio.
Umewahi kukutana na mtumishi Sunbella hapo awali ama uliwahi kumueleza shida yako ya aina yoyote?
Hapana, ndo leo nimekutana naye hapa hapa.
Amen. Na umefunguliwa.
Amina.
Una kipi cha kusema kwa wale ambao hawajaweza kuhudhuria ibada hii ya Jumatano ikiwa inaendelea kufanyika kila Jumatano?
Yaani napenda kuambia ambao hawajaweza kufika siku ya leo, nilikuwa naomba ni waweze kufika ili waweze kufunguliwa kama mimi nilivyofunguliwa.
Amen. Mungu akubariki.
Amina.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Lightness Nicholas.
Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Ndio. Mimi mkazi wa Dodoma.
Mkazi wa Dodoma.
Ndio.
Ibada ya leo ya deliverance ambayo imeweza kufanyika hapa Dodoma, unaielezeaje na wakati wa maombi ulikuwa unajisikiaje? Unaweza ukashare pamoja na sisi?
Mimi namshukuru Mungu kwa ibada ya leo, kuanzia kipindi kilipoanza, kwa kweli namshukuru Mungu, nguvu ilikuwa inanishukia ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa namuona Mungu sana kwa ibada hii.
Na wakati wa maombezi mtumishi anapita kuwekea mkono mmoja mmoja, ulikuwa unajisikiaje? Hali yako ulikuwa unajisikiaje na nini kimekutokea? Unaweza ukatuelezea?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba tangu nimewekewa mkono kuna hali fulani ambayo nilikuwa nasikia tumboni, kwa hiyo nikajikuta niko mbele. Sasa ndo namshukuru Mungu, mtumishi aliweza kuona tatizo langu, namshukuru Mungu ameweza kuniombea.
Alikwambia tatizo lako ama hakusema na wewe, alienda kushika eneo ambalo unataka?
Na hapa sasa tumetoka kuongea naye, kwa hiyo aliweza kuniambia kile ambacho kilikuwa kinanisumbua.
Na kabla hapo ulishawahi kukutana naye labda ukamuelezea?
Hapana. Sijawahi kumuelezea.
Hujawahi kumuelezea.
Ndio.
Kwa hiyo unawaambia nini ambao pia hawajaweza kufika ibada ya leo Jumatano ijayo?
Kwa kweli ambao hawajaweza kufika, wajitahidi wafike, maana hii ni neema imeshuka kwetu Dodoma. Ni neema kubwa sana, tunamshukuru Mungu kwamba ametuona watu wa Dodoma. Kwa hiyo nafurahi, kwa hiyo napenda kuwakaribisha wana wote wa Dodoma, maana hii ni neema kwetu kubwa sana. Nina furaha sana, nashukuru Mungu awabariki.
Amen.